Tumetoka kwa mama lishe pale, lakini tumekuja na mtoto. Mtoto anaimba mpaka anaboa. Hivi unajua maana ya kuboa? Hatari sana huyu mtoto alikijitambulisha yeye nani, nitampata baada ya hapo, tutakuja mpango nzima.
Mtoe dogo. Dogo anayekuja mtoe.
Mambo marahaba, nzima wewe?
Poa, shikamoo. Mzima.
Sogea kule kule.
Ukiitwa nani?
Suleiman Said.
Suleiman Saidi. Nilikisikia wewe una fujo sana shuleni kwenu
Hapana, sina fujo hivyo kiasi.
kiasi, lakini mpaka walimu wanakujua we mtundu mkalofi mkalofi sana wewe.
So mtundo katika mambo haya haya katika mpira na kuimba.
Kwani mambo haya haya na mpira na kuimba utundu wake ukoje?
Kuna utundu yani kuna striker, alafu na kuna utundu wa darasani ile fujo fujo, makelele ila mambo yao darasani.
Asiala hayo.
Kweli kabisa, ndugu zangu hapa ulize wenyewe.
Eti nyinyi mtoto anajua kuimba huyo?
Ndio, anajua kuimba.
Masiala hayo.
Anajua.
Kwa vile mijinadinadi na nyinyi mnanisapoti.
Anajua, tunamuonaga
Watoto wa misoso hawa, yaani wa mijinadinadi na wao wetu wameingia kingi. No, poleni sana. Oya we mambo. Wewe unajua kuimba? Umisoso watoka hapa sasa, kama hujui kuimba hapo nakaa nyuma ya nini? Oya mwanangu, shika mitano hii. Umeona eh? Eh, mambo ndo kama hayo. Mtoto anaimba tunisikilize sasa kipaji chake. Alafu wewe ulikitazama Kayungulo wewe TV. Mtoto huyo anataka mambo mpango nzima abuke uzuri. Ah, hapana, sababu abuke nzuri wawe. Mtoto wa kiume huyo. Abuke kutoka. Umeona unanitia shuti unasogeza sehemu fulani. Yaani kimaanisha usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mtoto afike mbali. Waimbie sasa ndugu yangu.
Asubuhi kumepambazuka, wa ubavu simoni, nishazoea tunamka wawili, majirani twatazamaje usoni, na swali naomba kwa Rabuka, iki kipengele siponi, sintabaki kiwiliwili, maana yote nilofanya uyaoni, kipi nilitenda kibaya au kupenda nilifanya vibaya, eti na mizigo sioni, umefungasha yote umefunga funga, umeniacha kwa ubaya, sina budi ya kukubali haya. Unataka niwe wa vichochoroni, sindano naopita niwe dunga dunga, kweli hani umenipa maumivu mpaka oh hani, mwili utakonda utachakaa, ghafla nakumbuka mbali, umekosa uvumilivu hata au penzi lako ghali, mimi sina penzi ndo umenikataa.
Asante, asante. Mtoto ulikiimba wewe. Wewe penzi ulikilijua nini?
Sijui mnaelewa mapenzi ni urafiki, amani na upendo.
Ah, hii nyimbo alikiimba nani?
Hii nyimbo aliimba, jina lake nimemsahau.
Ah, mwenzenu alikijua kuimba ajui? Wa misoso hawa, yani kila alikikifanya watanisapoti tu. Lakini nilisikia wewe una nyimbo yako. Eh, nyimbo moja babu kubwa hatari. Yaani ukifanya kupum inapigika hiyo mpaka mbele inaenda kweli uongo?
Kweli.
Haya, nishushie ngoma hiyo.
Feina nilivyokuona tu nikapagawa, nkasema wache uende so sawa, ila mwenzako mi malaya na lukaluka tu kama popo bawa. Fei na mosha, fei na mfua, fei na msuuza, fei na mkamua, lipi bora kati ya mvua na jua? Fei so samaki ila kija geto na mvua. Yani
Mtume na rasuli we.
Action.
Mtume na rasuli we, mtoto ana hatari huyo. Yaani Fei anakuja geto hakuna maji alafu na mvua.
Na mvua hii ni yani nimefanya yani kama kuburudisha tu, nimetiatia nakshi.
Lakini umvui kweli.
Ila simvui, simvui.
Ndoano wewe hauna.
Ndoano situmii hiyo sina.
Ah, mtoto ndoano ana, yeye alikiboresha nyimbo yake. Mtoto anaimba jamani, mmesikia mtoto huyo. Hakuna mwingine wa
Mimi hapa nataka bato nayo.
Unataka bato?
Eh.
Watu wengine jamani wakisema mtoto anataka bato, wewe utamuweza huyu ana geto lake huyu anamvua.
Mimi nataka za kwake. Mimi nataka niende naye za kwake.
Ah, basi njoo.
Mpishi.
Njoo. Jamani, huku kuna vipaji, watoto wana vipaji kama unavyowaona, bado na bado mwisho wa siku tunawakuta 150. Usisahau jamani, mtoto huyu jamani, oh, mtoto anamvua geto. Tusikilizane basi jamani, watoto wazuri, mimi nilikiwapenda, tusikilizane jamani. Umesema ulikitaka bato na Selemani Saidi eh?
Ndio.
Haya, twende. Wewe ulikitwa na Rashidi nani?
Rashidi. Fred.
Rashidi Fredi. Twende bato hilo tulisikie.
Na ina maana.
Kati kwanza. Wewe hapo unajinyonga, unajiua.
Nimejishika.
Kwa nini ujishike kidevu wakati wewe unaimba? Ukianguka hapo chini tutaamua sisi wewe tumekunyonga.
Hapana.
Ah, twende kazi.
Na ina maana ndo ni chaki, na ina maana SMS uzioni na ina maana simu haupokei na ina maana na ukipokea uongei na ina maana kamwe sitoacha kukusumbua, hata ukinivimbia nitavumilia. Kamwe sitoacha kukusumbua, hata ukinivimbia nitavumilia. Wewe ndo umefanya nikayajua haya mwaya, wewe akili yangu kaitibua ya mwaya, wewe nilipopenda ndo nilipobugimie, uaminifu wangu ndo umeniponza mi.
Sawa, tuimbie nyingine.
Sawa ila sawa, mina moyo wangu na wewe una wako. Kwanza miso chawa, labda ukasema utapoenda nipo nyuma yako. Kila baya ila tambua kwenye moyo upo peke yako. Eti ndo kanidanganya, eti ukajua mimi sitojua maovu yako. Kumbe malaya unadanga uko nje unanisahau bebi wako. Asante sana kwa kunisikiliza, mimi ndo yule Chidi wako. Bye bye mwana, mia utaniona tena katika maisha yako. Sawa.
Wacha we, mmesikie mtoto huyo, mtoto ana hatari. Kwani kudanga ndo ni?
Kudanga. Sasa waulize wakubwa wanaojua.
Wewe si ulikiimba mziki wako umesema hapo habari za kudanga, kudanga ndo nini?
Tulimba.
Yaani mimi nilitaka kulijua japo hilo ili neno la kusema jo kudanga. Kudanga hii kitu gani jamani? Chidi wewe umesema haya Chidi, utanikumbuka tena.
Kusogea kueleza.
Kudanga ndo nini?
Kujiuza.
Kujiuza. Haya sawa, tunashukuru. Jamani watoto mliki wasikia. Haya njoo kwanza hapa. Hapa ilikifanyika bata. Nyinyi mlikikuwa hapo wote hawa ndio marafiki zenu. Nani amepita?
Rudi.
Amepita nimemwona mimi Sele.
Mwingine nani?
Amepita nimemwona mimi Sele.
Mwingine nani?
Sele.
Asemeni basi kwa pamoja, nani amepita?
Sele.
Kwa hiyo bato letu leo nani amepita?
Sele.
Haya, kaka uliki takabato amepita sasa, lakini hapa subiri ngoja kwanza.
Subiri. Ngoja subiri.
Hapa sisi hatutaki fujo. Wote mna vipaji, mmefanya vizuri, lakini wewe uliki takabato. Ndio maana na mimi nikauliza kwenye bato nani? Oya, uliki nitazama bado, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Kayungilo TV, umeona mambo hayo?
Taki.
Kipindi nini?
Apata sifa.
Hamjui kipindi? Ikiitwa taa. Sasa leo taa ya kijani imekuja kwenu nyinyi watoto wazuri. Umeona eh? Lakini sasa nataka niulize kitu kimoja. Baba na mama wewe ulikimpenda na?
Wote.
Kwa nini wote?
Wote, maana wote wamenilea na wote wananijali na kunipenda.
Chagua mmoja.
Hapo baba.
Kwa nini baba?
Baba ndio mwanamume mwenzangu namweleza matatizo yangu.
Wacha we. Akina baba wewe, watoto wa kiume hao wamisoswa wanawapenda baba zao kuliko mama zao. Huo ndio ukweli. Baba na mama ulikimpenda nani? Kwa nini mama?
Hapo umependelewa.
Mama amekuzaa.
Kisiwani.
Mto amizana kumkuza jamani, mama apewe hongera yake. Hakuna yani wanasemaga nani kama mama.
Umesingiziwa.
Safi sana. Vizuri, haina shida. Oya wewe unamjua Kajala? Nani alikimjua Kajala?
Mimi hapa.
Yule hapa.
Kajala na
Ah, shachana, tulia mama.
mke wake Harmonize.
Alikuwa
Wamefanyaje?
Wameachana, wameachana.
Kwa habari za kuachana mpaka wewe umezipata.
Kwa sababu sina simu naingia mtandaoni.
Wewe una simu unaingia mtandaoni? Uko darasa la ngapi?
Saba.
Alafu una simu.
Maana mimi sababu so simu nimegewa ya kuchezea chezea.
Wapi?
So mimi niseme mama baba muda wote nasafiri safiri. Kwa sipokuwepo mimi natumia simu kuwapigia.
Ah, kwa wewe simu hiyo baada ya kuwapigia unaingia kuangalia kina Harmonize wameachana wako kwenye mambo. Jamani, mchezo wa simu. Sawa jamani, nilikuwa na watoto wazuri hapa kwa Ali Pilau. Nani? Ndio Ali nani? Ali Ubwabwa.
Ali.
Ali Pilau we, nikajua nimekosea Ali Pilau. Bwana wali mapilau. Hivi huyu yupo au?
Huyo sijajua maana mimi nakaa A hapa. Hapa nimekuja kucheza mpira.
Mimi nilikitaka mapilau hayo.
Ah, mapilau, mapilau yuko wapi?
Huyu hapa.
Huyo hapa man bizo.
Mambo.
Kichwa sayari.
Wewe ndo mapilau kichwa sayari. Wewe nani?
Abdurrahman.
Mbona majina mengi?
Anatania.
Haina shida jamani, kama ilivyo kawaida, ulikuwa na mimi mtoto nzuri Queen Ngai, niko na watoto wangu, ukipenda niite Makonde cha Kalamu utakuwa hujakosea. Ukienda TikTok kule andika tu Queen Inakuja kapa. Ukienda Insta kule kama kawaida kapa. Lakini asikwambie mtu wewe nibutue basi nipate kufika. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Kayungilo TV. Umeona mambo hayo eh?